Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuiangazia yale ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za magazeti mbalimbali. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, nafasi pia bado unayo. Lakini pia unaweza ukatupata kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini YouTube pia tunapatikana kama Kismaty TV, na ninayekuongozea jahazi hili mimi ni Steven Lame kimtaalamu, ni kualike kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tamati ya kipindi chetu. Lakini pia nikukumbushe kupata nakala yako ili uweze kuzisoma taarifa hizi kiundani pindi tu tunapokuwa tumekusogezea taarifa hizo. Lakini kama kawaida yetu huwa tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanasport. Kwa siku ya leo kuna habari ambazo zinasema Kagere Mugalu wana jambo lao Jangwani. Lakini kimataifa ni Jumapili ambapo kutakuwa na mtanange kati ya Taifa Stars dhidi ya Burundi, mchezo utakaopigwa saa 10 jioni katika uwanja wa Mkapa. Huko FDL mambo mazito, African Lyon versus Ndanda ni Ijumaa Oktoba 9 saa 10 jioni. Lakini Cavani Partey koleza utamu, Kariakoo Derby utata mtupu. Lakini Carlinhos pamoja na Mukoko dozi kutwa mara mbili. Mwambusi akoma kibabe, Kaze ni mambo mapya Yanga. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanasport, Dila Jadon Sancho, Jurgen Klopp atamnyoosha ole kweupe. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa nyuma hapo hapo kuna taarifa ambayo anasema Van Dijk akiri ngoma ngumu. Lakini sasa tukaliangazie gazeti la Nipashe. Jaji mkuu mahakama, tumejipanga kusikiliza kesi za uchaguzi mkuu, watu 7 mbaroni tuhuma za mauaji mlinzi wa bilionea. Wafuasi Chadema matatani kwa madai ya kufanya vurugu. Karibu zaidi JPM Malawi wakubaliana kushirikiana uchukuzi, kilimo, uvuvi, lakini pia madini na utalii. Magufuli ampigia Zitto kumpa pole. Lissu apanda mwendokasi anunua bidhaa Kariakoo. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, Yanga ya shukuru dabi kuahirishwa, Simba watoa neno Zitto wakigeukia Pan Africa na Mlandege sasa yaachia mtihani TFF. Burundi tunao Samatta wengi, Giggs amonya Cavani Manchester United. Na sasa ni gazeti la Habari Leo. Zitto ahamishiwa da, Magufuli ampigia simu. Dr. Shein aongoza kongamano la kuombea amani kitaifa. Tanzania Malawi kukuza ushirikiano. Rais Chakwera avutiwa na hapa kazi tu. Vyama 8 vyataka Mbowe ajieleze kwa msajili. Uchumi Tanzania waimarika, mfumuko wa bei wadhibitiwa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo. Netiball muungano kufanyika Novemba 28. Mechi Yanga Simba utata, Snura aeleza alivyovishwa kofia na Rais Magufuli. Chama Chirwa watoa ya moyoni Stars Tunisia kucheza Novemba 13. Na sasa ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Profesa Mwakalila aleza mafanikio chuo kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Rodriguez raha ya Everton iliyofeli Madrid. JPM wafungua ukurasa mpya na Malawi asema isijionee kama nchi iliyofungwa. Ofisa elimu adaiwa kumchapa viboko mwalimu. Lakini NEC yatoa siri malalamiko Chadema kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Joh Makini amsaini Otak William. Bodi ya ligi ya badili program Yanga Ndayiragije mawazo yote kwa Tunisia. Tukiachana gazeti hilo, na sasa ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Akamatwa kwa tuhuma za kumuua mke wake. Waziri Mkuu aipa siku 3 Wizara ya Kilimo. Kumbukumbu Mwalimu Nyerere yaeleza mafanikio yake. Rais Shein atoa wito baraza la chuo kikuu Huko Zanzibar. Ni historia mpya Tanzania Malawi. Rais Magufuli Chakwera wadhamiria kuimarisha uhusiano zaidi. Fursa mbalimbali za kunufaisha nchi nazo zaanikwa katika nyanja za uchumi. Dkt. Mwinyi kujenga bandari, kutokomeza wizi wa mifugo. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, wasiwasi wa tanda mechi ya watani wa jadi, Simba watoa msimamo, Yanga ni kicheko. Taifa Stars yawavutia kasi Burundi. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi, benki ya Azania yatarajia kuvuka malengo, wadai kutekwa kuteswa, polisi wasema hawana taarifa. JPM Chakwera waweka mikakati ya kibiashara, wataka uhusiano wa Tanzania Malawi ulenge kuondoa vikwazo, kuinua uchumi. Wakubaliana ndege zisafirishe watalii kutoka Dar kwenda Lilongwe. LHRC kumsaidia mwalimu aliyekatwa kiganja. Lissu aibukia Kariakoo kwa usafiri wa mwendokasi. Mtanzania awa bosi wa mamlaka ya mapato nchini Sudani Kusini. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, mtanange wa Simba Yanga pasua kichwa. CRDB Taifa Cup yapewa nguvu ya shilingi milioni 200. Tukahitimisha kwa kuliangazia gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Magufuli ampa pole Zitto kwa kupata ajali. MBOWE akalia kuti kavu, kauli ya Mponza. Malawi Tanzania ni kinara wa maendeleo. Mwinyi nitakuza uchumi wa Zanzibar. Majaliwa ipa siku tatu wizara ya kilimo. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo. Cavani kama si United angestaafu. Simba Yanga meno nje Novemba 7. Stars yaipigia hesabu Burundi. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Nikusihi kuendelea kutufuatilia kwa kuangazia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini YouTube pia tunafahamika kama Kismaty TV. Nikwambie tu pata nakala yako mapema ili uweze kusoma taarifa hizo kiundani kabisa. Nilikuwa nikikuongozea jahazi hili, mimi ni Steven Lameck mtaalamu. Nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.